Cha Nyamathi, kata ya Kinungi, Naivasha, inaomboleza vifo vya wana wao watatu wa kati ya miaka 2 na 6. Mtazamaji, hii ni kufuatia mkasa wa moto ulioteketeza kabisa makazi yao Alhamisi usiku, mpenzi wa awali wa mama huyo akituhumiwa tukio hilo. Mwandishi wa habari kutoka upande huo Willy Dennis Njiru na uketo wa taarifa hii.
The accused person who is the driver, who is supposed to be charged for the offense of causing death by dangerous driving, saying that this is an ingredient of
Vifusi vimetapakaa ovyo, ashirio la masazo ya samani yakibumbuwaza wakazi wa hapa kwa yaliyojiri, wakijawa na hamaki kwa aliyekitenda kilichojiri, ikishukiwa aliyekuwa mpenzi wa awali ana la kujibu.
Nikiwa huko nyumbani nilisikia duru, nikarudi kwa nyumba sababu niliona ni moto na nikaenda nikavalisha nguo. Wakati nilipika hapa nikuta ni moto mingi na watu ni wengi.
Kisa cha moto, kwa sababu hakuna stima. Mtu anasema ya kwamba stima iliwasha, wanasema ya kwamba hakukuwa jiko. Kwa hivyo wa serikali iangalie the leads, kwa sababu haiwezekani mtu aje, hata kama ni mtu huyu ni mtu anatakikana kulaaniwa ama namna gani? Mtu unakuja unachoma watoto.
Tukio hili la saa 4 usiku likisababisha vifo vya wana watatu wa miaka 2, 4 na 6 waliofumaniwa na moshi mkali humo, mama yao akinusurika mauti na kukimbizwa hospitalini Naivasha.
Huyu mama venye nyumba ilianza kuchomeka, yeye akajaribu kushika mtoto kijana atoke nje. Sasa hakuweza kujaribu kufungua mlango, ndio mlango ikakataa, ikakatalika kufunguka, ndio haikuwezekana kufungua. Mtoto hakujua amerudi na nyuma. Sasa akakutwa akiwa amenyongwa na moshi.
Yadaiwa mama huyo alikuwa mke wa mume mwingine aliye baba ya wana hao watatu. Wakazi wa hapa wakitoa wito wa uchunguzi wa haraka na kukamatwa kwa aliyesababisha vifo hivyo.
You cannot burn children. You cannot. Hata kama umekosewa namna gani, huwezi choma malaika wa Mungu. Mtu ambaye hata hana makosa, hajui what is happening, alafu wewe na akili zako bofu unakuja unachomelea. I think the government should act and act very fast.
Miili ya wana hao imehifadhiwa kwenye makafani ya hospitali ya Naivasha huku uchunguzi huo ukianzishwa na mipango ya mapumzisho na ujenzi mpya ikianzishwa.
Bwana yake mwenyewe yeye hakuwa. Sasa ni mama na watoto tu.
Kwa serikali, wacha tuje tujengee huyo kijana, wacha tuje tulete chakula.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Kinungi, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.